Anaweza kuwa kazini, anaweza kuwa jirani, and it can be anything. To do what? To humble us. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kumaliza. Nataka kuwapa story ya Antony of Padua. Antony of na wale Mungu atawajalia leo upate mtoto mvulana, name that son Anthony. This is one of the greatest saints in the Catholic Church. Apart from Francis of Assisi, Saint Faustina, Mtakatifu Maria Teresa, huyu ni kati ya wale mashahidi wa imani ambao Mungu aliwapitishia mambo mazito sana, lakini Mungu pia alionyesha miujiza yake katika maisha yao. Niliwaambia my namesake St. James, St. James the Apostle alifanya nini? St. James alikuwa anahubiri Spain, anahubiria watu hawabadiliki, na hakuna kitu mbaya kama hiyo. Lakini kumbe watu ni wa Mungu, si wako. Mungu ndiye atabadilisha watu, si ni kweli? St. James alihubiri Spain, watu hawabadiliki, mwishowe akakata tamaa. Sema tamaa. So alipokata tamaa ni nini ilifanyika? For the first time in the Catholic Church, Mary appeared to James akiwa kwa pulpit. Amejishikilia pia kama hii, hiyo ilikuwa hapa. Hata nilipokuja hapa nikaona iko nyuma, nikaambia Mungu asante. Sababu the same thing can happen. Nijishikilie alafu niwe kama my namesake. Akiwa ameshikilia hiyo pira, Maria akaappear, akamuuliza James, ni nini? Mary, nahubiria hawa watu hawasikii. So unataka? Akasema transfer. That is how James was transferred from Spain akapelekwa Rome. Alirudi. Alipoenda Rome ndio persecution imejaa. James alikatwa kichwa, mpaka leo kichwa tuliipata juzi. Mwili ulizikwa kando, kichwa ikapatikana baadaye. Why? Kwa sababu ya kukata tamaa. God is good. Kwa hivyo mtu asikate tamaa, pambana mahali yuko. God is good. Kila mtu apambane mahali sababu ukiitisha transfer, you don't know what will happen. And despair is one of the greatest sin against the Holy. Ukiulizwa dhambi ambayo haisamehewi, dhambi ya Roho Mtakatifu is a sin of despair. God is good. The same with Antony of Padua. Antony alipoenda kijiji kimoja kule Italy, na watu sababu ya kwa, unajua alikuwa amehubiri kwa mazishi, na alihubiri aje? Ilikuwa mazishi ya mtu ambaye alipenda biashara sana. Biashara. Biashara was number one, then God. Alafu inafuata. Siku ya mazishi yake, yule alihubiri ni Antony of Padua. Kwa mahubiri alisema hivi, na naomba Mungu siku moja anipe neema kama hiyo. Huyu mtu hayuko mbinguni. You can go and read the homily. Are we there? Huyu mtu hayuko mbinguni, sababu roho yake haiko na Mungu. Mtu Father akihubiri hivyo kwa mazishi, akitoka baada ya misa atapita hii ama atapita hii. Leo mnajua njia sasa ni mingi. Are we there? Akasema hayuko mbinguni, na kwa hivyo tutafanya tu misa sababu ya huruma ya, but I can tell you for fact he's not in heaven. Roho yake iko mahali aliekeza. Your heart is where your treasure is. Familia sababu ya maudhiko, baada ya misa wakaitisha, inaitwa nini inafanywa baada ya Mtu akifa, kabla mtu azikwe lazima kutolewe sababu ya postmortem. Familia ikasema, alisema hakuna heart before we bury, let us prove to him. Kwenda kufungua mwili, roho iko. For truth it was not there. Anthony hakuwa anajua, lakini spirit alimuonyesha huyu mtu hayuko vi. Do you know where the heart was? I don't know how it happened, hiyo msiniulize hapo. But wakati walienda kuvunja kamati, wakati baada ya siku 40 kuvunja kamati ya mazishi na kwenda kuangalia sasa akaunti zimekaa namna gani, kwa ile box tuna inaitwa nini box mtu anawekaga? Safe, yeah? Safe. Kwenda kuangalia kwa safe yake, the treasure is there plus the heart. Are we there? Are we there? Na tangu siku hiyo sasa matajiri yote ya hiyo area wakaanza kuchochea watu msiendage misa ya hiyo jamaa. So people never came to church. Una imagine nimekuja misa napata PMC wawili wa kusoma na wa kujibu. Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Lakini nyinyi nyote hamuko. Are we there? So what did Saint Anthony do? Wakati aliona watu wote wamekataa na ni lazima aendelee na ujumbe, alienda kwa mto Lake Nakuru. Akaambia samaki, na waagiza kwa jina la Yesu, njoo msikilize neno. Samaki zote zikakuja kwa show, zikakaa hivi mpaka tupie msitu wa samaki tunapandilia hivi, zote zinasikiliza mahubiri. Of course the news will go around, isn't it? Kuna mtu alitoka na story na akawaambia the saint is preaching to the fish. Watu kuja, samaki zimelaliana hivi, zimefungua mdomo, na yeye anaangusha injili kama injili mpya. Hata hakuna samaki inafanya hivi. Do you know what happened? It touched the souls of the residents, na tangu siku hiyo watu walianza kujaa karibu na shore ya hiyo river wakisikiliza neno pamoja na saa. Sasa wakamwambia Father, sasa toka kwa samaki, sababu hatutaridi ufalme, turudi church. And that's how people came back to church. God is good. Usikate tamaa, mradi barabara yako ni ile ya uzima. Mungu ni mwema. Hiyo ni miracles ngapi? Hizo ni ngapi? Samaki na roho. Are we there? Ya tatu, nataka kuwapatia saba leo, sina haraka. Are we there? Mama akapata mtoto, lakini mzee anashuku, anashuku. Mama naye ni muombi. Baada kabla aende maternity, akaenda kwa statue ya Anthony, akamwambia Anthony, wewe unajua mimi na unajua ile iko kwa roho ya mzee yangu, mimi naenda maternity, lakini wewe shughulikia yeye. The mother went to maternity, akapata mtoto, na mzee akawa ameita wazee wa ukoo yao, sababu amewaambia vile roho yake iko. Are we there? Siku ile mama alitoka ward, alipata kamati ya ukoo iko nyumbani, kesi huyu mtoto si. Do you know what happened? Immediately wakati kesi inaendelea, St. Anthony akatokea akasema, lete mtoto. Already alimwambia akienda, mtoto akaletwa wa siku 2. St.
Ni Onesmus Momanyi huyu.